Wakiwa wako vitani, mwanajeshi wa Marekani aliona kitu kinachong'aa mbele yake. Akaenda kuangalia nini kinachong'aa. Akafuta vumbi, akakutana na picha ya mtoto mmoja hivi mkali sana. Akaamini hii picha imedondoshwa na mwanajeshi mwenzake. Akaamua kuiweka mfukoni. Ile anageuka, lilipigwa bonge la bomu, boom! Bomu lilitua eneo lile lile alilosimama mwanzo kabla hajainuka kufuata picha. Mwanajeshi alizimia pale pale. Logan alipozinduka aliambiwa kuwa amepona yeye tu, wanajeshi wenzake watatu walioongozana nao wote wamefariki. Usingeondoka kwenda kuifuata hii picha, hata wewe ungekuwa umefariki. Kilichomwokoa Logan ni ile picha. Nyuma ya ile picha kulikuwa kumeandikwa maandishi, baki salama. Logan akawa anajiuliza ni nani mmiliki wa hii picha. Logan akaanza kuipitisha ile picha kwa kila mwanajeshi, lakini hakuna mwanajeshi aliyekiri kwamba ile picha ni yake. Kila mtu alidai hamjui yule dada. Miezi 8 ikapita, Logan hakufanikiwa kumpata mmiliki wa ile picha. Marafiki zake wakawa wanasema ipo siku utamuoa huyo dada kwenye picha. Logan akawa anawaambia marafiki zake siku atakayokutana na huyo mwanamke atamshukuru sana kwa kuokoa maisha yake. Asingeifuata ile picha siku ile, angefariki pamoja na marafiki zake watatu. Ghafla gari yao ikalipuliwa tena na bomu. Logan akapona, marafiki zake wote wakafariki. Baada ya vita kuisha, Logan alirudi Marekani. Alikuwa anaamini kwamba ile picha ina miujiza. Logan alishindwa kabisa kuishi maisha ya kawaida. Alikuwa ameathirika kisaikolojia. Alikuwa anashtuka shtuka sana. Mdogo wake alikuwa akicheza game la kivita, Logan anashtuka anahisi yuko vitani. Logan akawa anajiuliza kwa nini marafiki zake wote wamefariki, amebaki yeye tu. Logan akachukua ile picha akaingia mtandaoni, akagundua kwamba ile picha ilipigwa kwenye mji fulani hivi unaitwa Louisiana. Akaamua kwenda kumtafuta huyu binti Louisiana. Kesho yake asubuhi, Logan pamoja na mbwa wake walianza safari ya kuelekea Louisiana kwa mguu. Walitembea pori kwa pori usiku na mchana. Alipokuwa na njaa aliwasha moto akapika. Usiku alikuwa anawasha moto kisha analala pembeni ya mbwa wake. Safari ya kuelekea Louisiana ikarudisha amani kwenye maisha ya Logan. Kumbukumbu na ndoto zote mbaya kutoka vitani zilipotea. Baada ya kutembea kwa siku nyingi, Logan akauona mnara wa kwenye picha. Akaanza kuwaonesha watu picha za yule mwanamke. Huyo mwanamke unayemtafuta bro anaitwa Betty. Anamiliki shule ya mafunzo ya mbwa nje kidogo ya mji. Kesho yake Logan akaenda na mbwa wake hadi nje ya mji. Uzuri wa Betty ulimchanganya sana Logan. Akahisi anaangaliana na malaika face to face. Kila Logan alipotaka kujieleza, Betty alikuwa anapokea simu. Shule ya mbwa ilikuwa busy sana na kuna mtu alikuwa ametoka kuacha kazi. Bibi yake Betty alikuja kusaidia kazi. Wakati Logan anataka kutoa picha kwenye wallet yake, kwa bahati mbaya akatoa karatasi. Betty akajua Logan amekuja kuomba kazi, akampa fomu ili ajaze. Logan akamwambia Betty, mimi ni mwanajeshi mstaafu, nimetembea maili zaidi ya 900 kwa ajili ya kuja kukuona wewe hapa leo. Betty hakuamini kama mshikaji ni mwanajeshi, alijua analeta sababu tu. Mwanajeshi, naomba kazi ya kusafisha mabanda ya mbwa. Bibi, naomba umfukuze huyu jamaa, simwamini kabisa. Kazi yangu iliyopita ilikuwa ya fujo sana, sasa hivi nataka kuishi maisha ya kawaida. Mimi ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha mbwa. Bibi akakubali kumwajiri jamaa. Logan alipanga kwenye nyumba ambayo iko jirani na chuo cha mbwa. Alipanga kutafuta muda sahihi wa kumweleza Betty kuhusiana na picha na jinsi ilivyomuokoa vitani. Logan alifanya kazi kwa bidii sana na alimaliza kazi zake zote ndani ya muda mchache kwa sababu alikuwa na experience ya kisoja soja kutoka vitani. Muda wa kazi ulipoisha, alipaka rangi mabanda ya mbwa, akatengeneza trekta lililoharibika kwa muda mrefu. Bibi alimpenda sana Logan. Mtoto wa Betty pia alianzisha mazoea na Logan. Mtoto wa Betty alikuwa anapenda sana kupiga gitaa porini. Logan alipomsikia alimsifia. Dogo, unajua, sikujua kama unasikiliza. Nimefurahi kukusikia. Sifa za Logan zilimfurahisha Beni. Logan akaanza kumfundisha Beni kupiga piano, wakazoeana sana. Betty alikuwa hamwamini kabisa Logan. Kila Betty akigongana macho kwa macho na Logan alikuwa anaona aibu. Logan alikuwa kila akimwangalia Betty anapata tulizo la moyo. Siku moja gari ya polisi ilipaki nje, mshikaji mmoja akaingia ndani kwa vurugu. Polisi alipomwona Logan akavua miwani, akamwomba Logan amuoneshe kitambulisho cha NIDA. Huyu askari ni ex wa Betty, ni polisi mnoko sana na pia ni mtoto wa jaji. Japokuwa walipeana talaka na Betty, hataki kumuona Betty akiwa na mwanaume mwingine. Anamtumia mtoto wao kumlazimisha Betty aishi hapa kijijini. Anamlazimisha Betty kuhudhuria sherehe mbalimbali. Betty anamwogopa sana afande, anaogopa kumpoteza mtoto wake. Beni alimwomba mama yake amruhusu Logan ale nao chakula cha usiku. Baada ya kula walicheza chesi, baadaye Beni akamfanyia miujiza dogo. Betty alifarijika sana kuona mtoto wake ana furaha sana akiwa anacheza pamoja na Logan. Akaanza kumpenda Logan kwa mbali. Kabla Logan hajaondoka alitamani kumwelezea Betty kuhusiana na ile picha, lakini alishindwa namna ya kumwelezea. Aliona kama story inaonekana ya kutunga hivi.
Hiyo story yako utaelezea siku nyingine. Mimi siendi popote, sawa?
Kesho yake Betty alienda kutembelea kaburi la kakake aliyefariki vitani. Betty alivyorudi nyumbani alipata hasira akaanza kupiga piga maua. Logan akamkumbatia Betty akamtuliza. Betty akaanza kumsimulia story kwamba kakake alifariki mwaka mmoja uliopita, alikuwa mwanajeshi. Jeshi halijawahi kutupa maelezo yoyote kuhusu kifo cha kakaangu. Wanatuambia uchunguzi unaendelea. Mimi na kakaangu tulipendana sana, alikuwa hataki nionewe. Una kicheko kizuri sana. Natamani kukisikia kicheko chako mara kwa mara. Kutoka siku hiyo Logan na Betty walianzisha mazoea. Logan akawa anacheza na Beni kama mtu na mtoto wake. Betty alianza kutamani Logan ndo angekuwa baba wa Beni.
Kuna siku afande alikuja kumchukua Beni akaenda naye sehemu bila taarifa. Afande akamrudisha Beni jioni akiwa ameumizwa uwanjani. Alikuwa amepigwa na mpira wa baseball.
Nini kimemfanya mtoto wangu aumie?
Hakuna kitu chochote kimetokea.
Niambie nini kimempata mwanangu?
Ukiendelea kunifuatilia fuatilia nitaondoka na Beni, hutamuona tena kwenye maisha yako, sawa? Bro, uache mkono wa huyo mwanamke. Afande akaanzisha uadui na Beni.
Logan, hakutakiwa kuingilia ugomvi wetu.
Nisingeweza kumwacha akuumize. Beti akavutiwa na ujasiri wa mshikaji. Wakati mshikaji anaondoka, Beti akapayuka.
Ni lini tutapata bia pamoja?
Kesho usiku. Kesho yake usiku Beti akapendeza akaenda ku have fun na mshikaji. Beti akamwambia Logan wazazi wao walifariki wakiwa wadogo, yeye na kaka yake wakawa watu wa karibu sana.
Mimi na kakangu tulikuwa tunakuja kucheza kwenye hii boti. Hii boti imeharibika kwa muda mrefu sasa.
Logan na Beti walipiga stori nyingi sana. Ili wanataka kukisi, gari ya polisi ikatokea. Nyie hamtakiwi kuwepo hapa usiku, sawa? Beti akazama kwenye penzi la Beni. Bibi akabariki mahusiano yao. Beni alipokuwa anatimiza miaka 8, afande akamvuta Beti pembeni akamwambia, usipomfukuza Logan nitamchukua Beni, utamuona tena maisha yako yote. Beti akamwomba Logan aondoke kijijini.
Beni, sijapenda kukufukuza.
Najua unastahili mwanaume bora kuliko afande.
Mjukuu wangu Beti, utamwogopa huyo afande hadi lini? Usipopigania haki yako ataendelea kukupanda kichwani.
Kesho yake asubuhi Beti akaenda moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya afande.
Sikia we mwanaume, kama unataka kumchukua huyu mtoto mchukue, tukutane mahakamani, liwalo na liwe, ukimwaga ugali na mwaga mboga.
Beti akaendeleza mahusiano na Logan. Afande alikasirika akaenda hadi nyumbani kwa Logan kwa ajili ya kulipiza kisasi. Mafunzo ya Logan yalimfanya Beni awe mpiga gita mzuri sana, akaperform kanisani mbele ya watu. Afande akakumbuka kwamba siku ya kwanza Beni anakuja hapa kijijini, alikuwa na picha ya huyu mwanamke. Aliingia kwenye nyumba ya Logan akaiba picha, akaja kumuonesha Beti. Wewe unadhani kwa nini na picha ya kakako? Logan alihusika kumuua kakako. Logan aliporudi, Beti alimind, alimwambia kwa nini una picha ya kakaangu? Hii picha iliniokoa mara mbili nikiwa vitani na niliapa nikitoka vitani nitamtafuta huyu mwanamke kwenye hii picha nimshukuru. Beti alilia sana, alitaka hii picha imlinde kakake na isimlinde huyu jamaa. Wakati Logan anaondoka, Beni akamkimbilia, akampa zawadi ya kitabu. Logan akampa bangili ya bahati. Mjali sana mama yako, sawa? Kesho yake Beti akakuta boti imetengenezwa. Logan akakutana na picha katikati ya kitabu alichopewa na ule dogo. Akagundua kuwa kakake Beti ni mwanajeshi ambaye aliyatoa sadaka maisha yake ili wanajeshi wenzake wote wapone. Logan akaamua kuja kumwambia Beti kilichomkuta kakake. Bibi yake Beti alimwambia siri nzito, siri ambayo itabadilisha maisha yake daima. Unataka kujua aliambiwa nini? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ampime mume wake kama anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi aliyeona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usilike, usisubscribe, usishare, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Asante sana kwa support yako. Part 2 za kila kitu zinakuja, muwe wavumilivu, muwe na subira, sifanyi makusudi kuwacheleweshea. Kuna sehemu ambazo ambako nazitoa haziko bado, zikifika tu nitazileta huku moja kwa moja. Asante.